Hello my beautiful people, my name is Tunu. Kwa wale wote ambao hamnifahamu and kwa wale wote ambao ni wageni, you are so welcome to our YouTube channel. So today nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo tunaenda kuziba madoa usoni, either it's a sunburn au ni madoa ya black spots whatever, lakini nitaenda kukuonyesha. So you can see mimi huwa na dark spots upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo nikiwa nafanya makeup huwa na cover all of the dark spots ambazo huwa nakuwa nazo usoni. So unaweza ukawa unashangaa ni nini kazi ya concealer zinazokuwepo, kwa mfano kama ya blue au hiyo ya orange whatever. Lakini sasa leo nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo concealer ya rangi ya orange inafanya vipi au unaiweka vipi kwenye utoaji au uzibaji wa madoa. Kwa hiyo nitaenda kuchukua concealer ya rangi ya orange kama hii hapo ambayo unaiona orange hiyo. Kwa hiyo nitachota kidogo kutumia brush ya concealer and I'll apply katika zile sehemu ambazo nakuwa na dark spots. Kwa hiyo what to do, utachukua brush yako then utachota amount kidogo tu ya concealer, utaenda kuweka katika ile sehemu ambayo unaiona kabisa this place ina dark spots au hii place ina mtu ambaye ameungua na cream hivyo. Kwa hiyo nitahakikisha napaka sehemu zote and you can see nikipaka tu hii concealer all of the dark spots zinakuwa faded away. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa. Unaona, especially this place nina dark spots nyingi sana. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa. My skin is not that clear. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo naziba madoa yangu in a very simple way kwa kutumia concealer ya rangi ya orange. So unaweza ukatumia this concealer ya rangi ya orange, unaweza ukatumia concealer ya rangi ambayo itakuwa ni dark kidogo. Baada ya hapo kuna wale ambao wanakuwaga na dark circles kwenye uso, chini ya macho.
Chini ya macho, kwa hiyo utahakikisha hapo chini ya macho unapitisha concealer vizuri. Usiweke concealer nyingi sana, ni amount kidogo tu. Kwa hiyo tutaweka chini ya macho, tutaweka pembezoni mwa pua, yani pembeni ya pua upande wa kushoto na wa kulia. Halafu pia tutaweka chini ya pua, nikiwa namaanisha hapo kwenye hiyo sehemu ya mdomo wa juu. Halafu tutaweka kuzunguka mdomo kama hivyo ambavyo tunapaka. Kwa hiyo utapaka taratibu kabisa, usitumie concealer nyingi sana kwa sababu baadaye itakushinda kublendi vizuri. Baada ya hapo tutaenda sasa kuchukua foundation ambayo tutaenda kupaka all over the face. Na hapo utahakikisha kwamba unachukua foundation ambayo ni shade yako, foundation ambayo inaendana na skin tone yako kuanzia usoni mpaka kwenye usawa wa kifua. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitaenda kuchukua foundation hii hapa inaitwa Kiko Foundation, ni 2 in 1, yani ina foundation pamoja na concealer. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama foundation, at the same time unaweza ukatumia kama concealer. Kwa hiyo nitachukua amount kidogo ya foundation hiyo ambayo tunaitumia kwa siku ya leo. Baada ya hapo nitaipaka usoni, kisha nitachukua brush yangu ambayo itakuwa ni safi kabisa kwa ajili ya kuanza kusambaza foundation yangu vizuri kabisa usoni. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba hiyo foundation ya orange ambayo umeipaka, je, kwa baadaye ukija ukaanza kusambaza foundation, je, haitoweza kuwa inaonekana kwenye ngozi? So tutachagua foundation, nitachagua hii hapa, tutachagua brush, kwa naweza kuchagua hiyo au tutachukua hii hapa. Kwa hiyo ni brush ambayo safi, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo nitachukua na kuanza kusambazia foundation yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ile concealer ya orange ambayo tulikuwa tunaitumia itaenda kuchanganyikana na foundation. Kwa hiyo usiogope kwa kupaka concealer kwa kuhofia kwamba labda ukija kumaliza ku blend kwa unaweza ukaona haionekani kabisa. Umeona? Kwa hiyo usiogope kupaka concealer ya orange kwa kuhofia kwamba ukija ukapaka foundation inaweza ikawa inaonekana.
Inakuwa balanced vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa unasambaza foundation yako, mwendo wa kupaka foundation ni ule ule, hakikisha unakanda vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakanda foundation yangu vizuri kabisa kwa umakini wa hali ya juu na kuhakikisha napitisha sehemu zote ambazo zinahitajika kufanyiwa au kupakwa foundation. Kwa hiyo nitapitisha vizuri kabisa and unaweza ukaona vizuri kwa ukaribu kabisa kwamba zile dark spots zote ambazo zilikuwepo zimekuwa covered. Unaweza ukaona upande huo dark spots zilikuwepo nyingi lakini zimeshakuwa covered, na upande huu mwingine na penyewe tayari pamekuwa covered vizuri kabisa, chini ya macho, pembezoni mwa mdomo hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi kabisa ya kuziba madoa, aidha umeungua na cream, umeungua na jua au ni madoa ya chunusi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaenda kuziba madoa yako usoni in a very simple way kwa kutumia concealer. Aidha ni concealer ya kijani, concealer ya brown, dark brown au concealer ya rangi ya orange. Please guys, usisahau kusubscribe. Baada ya kubonyeza neno subscribe, itakuja kengele, utaibonyeza. Hapo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata notifications zote. Punde tu nitakapokuwa nimeupload new video, you'll be notified. Hello Tunu Designs, I'm upload new video, please go and watch it. Bye guys, and see you in our next video.